Hii ni mali iliyoibiwa kutoka boma na maeneo tofauti kwenye eneo hili la Maili Saba kwenye kaunti ya Laikipia. Wakazi hao wakisema kumekuwa na ongezeko la visa vya uhalifu katika eneo hili, mali yao ikiibiwa majumbani mwao na hata kwenye makanisa na pia kwenye maeneo yao ya biashara, na huu umekuwa mtindo kwa muda sasa.
Asubuhi niliyaitwa ikiwa kuna nyumba iko pande hii ilikuwa inataka kuvunjwa itolewe simiti. Sasa nikaitwa niende nisimamie. Nikiwa kwenda kusimamia, nilisikia simiti imeenda kuzunguka kwa hiyo manyumba, tulikuta viti yetu ya kanisa. Kukuta viti yetu ya kanisa, tuliamua kuita maofisa ya polisi.
Kanisa yangu waliiba sanduku ya kuweka tithe, wakaiba kitambaa ya hekalu na wameiba kitu ya ile tunabebea naye Holy Communion.
Mmoja kati ya wakazi akisema watu ambao huuza na kulewa pombe aina ya chang'aa ndio washukiwa wakuu, kwani bidhaa nyingi zimepatikana kwa nyumba zinazotengenezewa vileo hivyo.
Hizi vitu vimepatikana kwa nyumba zenye wamekomboa na zenye wanaishi, ndio wanaiba na kuweka hizi mali. Zingine ni za kanisa, zingine ni za manyumba za watu, wanaiba wakati wenyewe hawako. Zingine wanapulizia watu madawa zenye mtu hawezi kujisikia.
Aidha, aliongeza kuwa wezi hao wamekuja na mbinu ya kuwaibia wakazi kwa kuwapulizia dawa ya kupoteza fahamu ili wasijue wakiibiwa na wasigundue ni nani aliyewaibia. Kevin Mutisya, Undugu TV.